Kukumbana na unyanyapaa na kubaguliwa katika jamii. Zaidi ya kina mama wapatao 100 eneo la Mikindani, kaunti ya Mombasa, wamepokea ushauri wa jinsi ya kukumbana na changamoto hizo. Wakizungumza wakati wa kupokea matibabu ya bure, imeibuka kuwa wazee wamesahaulika katika jamii, hali ambayo imechangia ongezeko katika magonjwa yasiyoambukiza. Licha ya hayo, Wycliffe Obongo, mwanzilishi wa vuguvugu la Lin Shosaha, amesisitiza umuhimu wa serikali na washikadau kuungana ili kuweka mikakati itakayoangazia afya ya wazee. Vilevile wameiomba serikali kuzidisha hamasa kuhusu bima ya afya ya SHA.
Hawa wamama wengi wao wako na chronic diseases, wengine wako na cancer, wengine wako na different health problem. So nikasema nikifanya hii event ya leo ya wazee, pia niweke mambo ya medical camp ili wapate kuonana na madaktari one on one, kwa sababu wengi wao hawana family hapa town, hasa single mothers na widows. Wanapitia a lot of stress and stigma baada ya kupoteza wanaume ama kuachana na mabwana zao. Kuna hiyo depression yenye wao wanapitia.
It's about the emotion, it's about that good feeling, about that community feeling, getting together like in the old days. Nowadays, everything is a little too digital. I mean, it's good to have it, but we need to come closer.
Wajua, ukisikia wimbo kama pengine ni wimbo wa Mungu ama ni wimbo wa kawaida tu. Kama mama wazee pia unasikia unagusika pia, kama una mawazo fulani yanakutoka, unajisikia pia unachangamka, unafurahika, unajitingisha tingisha kiasi. Mafikiria pia yanatoka, hata kama una uchovu fulani unakuisha.
Matibabu yako sawa, but shida ni hiyo SHA. Tumeregister but hatujui unalipa wapi. Kama mi niliregister, sijui nalipa aje, nalipa wapi. But services ni mzuri. Changamoto pia ni dawa, maybe dawa umeandikiwa pale hakuna.
As a nutritionist, I will advise the elderly and the aged population that it's time that you take your diet very serious. You take also your medications very serious.